Bana, kwenye shughuli ya dada yetu Tessy imemnasa moja kati ya comedian wazuri sana Bongo, namzungumzia Dullvani. Dullvani, inakuwaje baba?
Kama kawa fresh sana.
Fresh eh? Mzee unazidi kuwa mfupi.
Ya bwana, si unajua unene tena nao ukiongezeka basi kimo kinarudi chini. Yeah.
Dullvani, wakati unaingia hapa nasema Dullvani labda atakuja amevaa dera leo. Kwaje?
Hapana, so kitu ambacho nakivaa mara kwa mara ninavaga wakati nikiwa kazini na nikitoka kazini basi navaa mavazi yangu ya kiume, yeah.
Okay. Kitu gani kilipelekea mpaka Bad Boys I think, yeah? Kama sijakosea kutokwenda viral na kama unaipotezea fulani hivi, kwa nini?
Bad Boys imestopishwa kidogo kwa sababu mtu ambaye nafanya naye Patrick Kanumba, of course wana project kubwa ya movie wanafanya pamoja yeye na Jennifer. I think ni exclusive, lakini naizungumzia tu kwa sababu pia mimi na Ochu tuna project yetu. Kwa hiyo of course ni lawama nyingi, mbona kimya, mbona hivi, mbona vile, lakini hiyo yote ni kwa sababu ya mmoja wetu pia yuko busy na vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo tunampa nafasi afanye, kisha akimaliza tunaweza tukarudi tunaendelea na kazi. Kazi bado ziko ndani, ila bado tu muda wa kupostiwa ndo hazijapostiwa. Yeah.
So sio kwamba Dullvani ameamua kumpotezea Patrick kwa sababu Patrick career yake imeshuka.
Patrick career yake nadhani haijashuka, career yake bado iko juu, na ndio maana hata unaona sasa hivi kuna movie kubwa wanafanya na itatoka very soon. Yeah.
Unapata changamoto gani wakati unapokuwa una act uhusika wa mwanamke? Kwa sababu najua watu wanakuwa na tafsiri tofauti sana kwenye uhusika wa mwanamke. Huo unapata wakati gani mgumu hasa unapokuwa unakatiza mtaani na vitu kama hivyo?
Labda mwanzo ndo ilikuwa inanisumbua kwa sababu watu walikuwa hawafahamu nafanya nini, lakini kwa sasa hivi haina changamoto sana. Maneno yapo, hawezi kukosa maneno, ufanye vizuri, ufanye vibaya, maneno yapo. Kwa hiyo sasa hivi haisumbui sana kutokana na kwamba watu washajua na nafanya nini na mimi ni nani. Yeah.
Okay, last time nakumbuka mshikaji wetu Dulla Makabila alitrendi sana na ile style yake ya kupiga makeup na nini. Mwisho wa siku ukaja wewe, mwisho wa siku amekuja mkali wenu. Na nakumbuka last time nimefanya interview na dada yetu Ebitoke, amesema washikaji mnataka kuwa watoto wa kike this time around.
Mimi siwezi kuzungumzia hilo, siwezi kuzungumzia hilo kabisa.
Na wadisi watoto wa kiume mnapaka makeup, mmedamshi, na mzee Dullvani uliwaka sana kwenye ile makeup.
Bana, si unajua tena kazi ndo kazi niliyoichagua, kwa hiyo lazima niende nayo sawa. Yeah.
Okay, umejiintroduce wewe ni king of comedy Bongo. Kitu gani ambacho pia unahisi wewe ni kitu ambacho unacho special tofauti na comedian wengine ambao pia wako kwenye game?
Of course I'm very unique, I'm very special. Yani naweza nikakuconvince ukatazama kazi zangu hata zikija 100. Kwa hiyo kumconvince mtu aangalie kitu chako vikiwa vingi, yani wewe ni mfalme. Yeah.
Una uhakika wewe unamzidi Jaymondy kwenye comedy? Hiyo unasema bwana huwezi kucompete na Jaymondy hata kidogo kwa sababu comedy yako like kama unawaforce watu kukucheka.
Kwenye kuzungumzia kumforce mtu kwenye kucheka, kwenye kumzungumzia kucheka kwa mtu, hilo siwezi kujua kwa sababu mara nyingi wanapoangalia kazi zangu nakuwa sipo nao watu. Lakini kikubwa ni kwamba unajua unapotaka kumcompare mtu na mtu, lazima uangalie vitu ambavyo vinawacompare kwenye kazi. Let's say mimi kazi zangu nikipost zinapata views kuliko huyo mtu unayemzungumzia hapa. Yaani kazi hamna, ila ni si mtu tu unayemzungumzia hapa.
Unataka kumention mna beef eh? Sikia mna beef. Na nakumbuka last time nilisikia kwamba kuna story ambayo Jaymondy alianza kununua ndinga afu mzee baba ukamind kinoma noma afu bosi wako naye akakununulia ndinga.
Sasa mimi na huyo, mbona mimi ndo mtu wa kwanza kununua gari? Sasa mimi ndo nilikuwa, mimi ndo mtu wa kwanza ilikuwa kununua gari.
Nasema Jaymondy ndo alianza.
Yeah, mimi ndo ilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo ndo kama alifuata alifuata. Yeah.
Okay. Sawa, haina noma. By the way, career ya comedy sasa hivi imekuja kwa kasi sana hivi. So big plan ikoje labda kwa ajili ya kuipeleka kimataifa zaidi, kwa sababu unaona sio kivile, tunaona Bongo Flava ndio inaenda sana viral.
Unajua kwenye kikubwa kwenye kupeleka kitu kimataifa zaidi kuwe na ushirikiano baina ya watu na watu. Yaani leo hii unaona ile Bongo Flava inaenda mbali, pia hata nyie media mnachangia. Unajua media mnaichukulia comedy kama ni kitu ambacho hakipo serious au ni kitu ambacho kinakaa ndani ya mtu. Let's say leo hii kukiwa na Bongo Movie na comedian, basi watu wanaweza wakamzingatia zaidi Bongo Movie kuliko comedian. Kwa hiyo sisi peke yetu hatuwezi kuipeleka mbali, sababu unaona hata kwenye mziki support kubwa ya media pia. Kwa hiyo kwenye Bongo, I mean kwenye comedy inabidi pia na nyie vichwa vyenu vya habari muandike bwana mtu fulani 1 2 3, yani uzingatie uwepo zaidi. Tukisema sisi wenyewe tutaipeleka mbali ni uongo. Mkiwepo nyinyi mnavotupa mileage kubwa, mnavotupa kipaumbele, Itasaidia kwa hivyo, kwa sababu hata hao watu wenyewe kwenye Bongo Flava walo hit ni kutokana pia na media. Kwa hiyo media ndio kikuu, yani hilo swala tuachie tu media.
Okay. Stand up comedy kama mmeipotezea fulani hivi, naona asilimia kubwa comedy ya Bongo, asilimia kubwa watu wengi sana wanarekodi zile short clip wanazi-upload kwenye Instagram zao, kwenye YouTube na vitu kama hivyo. Ni kwamba wachekeshaji wa Bongo hamwezi kufanya stand up comedy.
Sio kwamba wachekeshaji wa Bongo hawezi kufanya stand up comedy, ila mimi naamini kila mtu ana mipaka yake ya kazi. Yaani leo hii huwezi ukajua wewe fani yako ipo huku zaidi alafu kakimbilia kwengine. Zote ni comedy lakini zimejigawa. Kwa hiyo kama mimi ni fani yangu ku record na kupost, basi nikistick huko naweza nikafika mbali kuliko nikang'ang'ania kitu ambacho sikiwezi. Ila stand up comedy ni kitu ambacho kikubwa na kina mashabiki wengi, kwa sababu ukiangalia show nyingi watu wanafanya na watu wanajaa kama kawaida. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni kitu kidogo, ni kitu ambacho kinashuka. Kwa kila mtu kwenye kazi ni vyema asimame kwenye nafasi yake ili mambo mengine yaendelee. Yeah.
Okay. Na nataka unitofautishe kidogo. By the way, wewe ni comedy mkubwa sana kibongo bongo. Tunamwangalia pia Idris Utani. Tunataka kujua Idris Utani ni actor au ni comedian? Kwa sababu tumeona anapenda kupenda kufa.
Nakupenda Kufa sidhani kama amecheza kama comedy mole. Na nilikumbuka hata Wema Sepetu nadhani kwenye post yake aliandika kwamba nilimshauri sana, sijui ilikuwa ni interview, aliandika nilimshauri sana Idris achane na comedy aigize vitu vya serious. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kumweka kwenye comedy yani hivyo, lakini ni actor mzuri sana, anafanya vizuri na mheshimu na mkubali sana. Yeah.
Wewe unahisi ana deserve kuwa comedian au ana deserve kuwa actor?
Mimi naona kote kote anaweza. Kwa hiyo kote kote atakaposimamia, kwa sababu kote anapaweza, basi ndo mafanikio yake hapo. Na ndio kama hivyo tunavyoona kazi yake inatoboa. Kwa hiyo basi kule pia ni bora zaidi, kama kazi yake anafanya na inaenda ni bora zaidi. Yeah.
Okay, so kitu gani ambayo pia Dullvani huwa hatamani kabisa kuigiza kwenye uchekeshaji na akishawishiwa au akiombwa na director huwa hawezi kabisa kuigiza?
Mimi kiukweli sini yoyote, kwa sababu mimi ni msanii na dhumuni langu ni kufikisha ujumbe kwa hadhira. Kwa hiyo kitu chochote ambacho naona hichi kitaenda kufundisha, kuelimisha, kuburudisha, mimi niko radhi kufanya ili mradi watu wangu wafurahi na watu wajifunze kupitia mimi.
Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naimu. Allahumma salli ala Muhammad. Allah na wetu wazazi, Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naimu. Salli alayhi wa sallam. Allah na mashehe wetu, Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naimu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi alayhi wa sallam. Ahlan wa sahlan alayka ya Rasul Allah. Ahlan wa sahlan alayka ya Rasul Allah. Ahlan wa sahlan alayka ya Habib Allah. Ahlan wa sahlan alayka ya Habib Allah. Ahlan wa sahlan, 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 ahlan wa
Story Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.